Bwana asifiwe wapendwa wetu wote, na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo ikiwa ni kipindi maalum, kipindi cha maswali na majibu, na kama mlivyopata maelezo, kipindi chetu kitakuwa kinatumia muda wa dakika 90, maana yake saa 1:30. Lakini kwa sababu kipindi cha leo hakina mwalimu maalum, ila ni watumishi wetu, nitamwomba mchungaji Pastor Absalom Nasua atufungulie kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Nasua.
Amen. Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study, na baada ya hapo tuende kuomba. Baba na Mungu, kiti chako cha rehema tunakuja saa hizi ili kujifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake. Asante kwa sababu sote tumejiandaa kwa ajili ya kuuliza na kwa ajili ya kuulizwa. Baba, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe katikati yetu sasa tunapokwenda kuanza kipindi hiki, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana mchungaji Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa kufungulia kipindi chetu rasmi kwa siku ya leo. Basi na bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia na kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study, hasa kwa leo ikiwa ni kipindi cha maswali na majibu, na ndipo tuendelee na kipindi chetu. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen. Priska, nakushukuru sana. Kwa Priska samani, kwa upande ulikataa kidogo, ulifanikiwa kubonyeza recording pale? Kwa upande wangu ilileta rabsha kidogo. Kama unazungumza Priska sikusikii.
Tuko vizuri mtumishi, tuko vizuri. Amen.
Amen, amen. Amen. Asante sana. Naam, nimshukuru tena Dada Priska kwa ukaribisho na vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kufungulia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Na nikukaribisha tena katika kipindi chako cha kwanza cha maswali na majibu, kipindi kinacholetwa kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja, kitangazia kutoka popote pale tulipo, lakini makao makuu yakiwa pale Dallas, Texas. Kipindi kilichoko hewani kwa hivi sasa ni kipindi cha Bible Study. Kwa hivi sasa laini zetu zote zipo katika mute. Utakapokuwa tayari muda wote baada ya kupata karibisho, au utabonyeza alama nyota nambari 6 kuingia. Lakini kama ilivyo kawaida, basi naendelea kuwa shemasi. Tafadhali chukua ile message uliotumiwa kukukaribisha ukaiforward kwa watu wengine watatu sasa hivi, ukiwa taarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili cha makanisa ya Umoja kiko hewani, na specific kwa siku ya leo basi ni kile kipindi kizuri zaidi nafikiri cha maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho. Na kama nilivyoeleza kidogo na Priska, tumeanza na sasa kwenda katika yale mashauri ama niseme maono ambayo wengi wameweza kutuomba waendesha kipindi kwamba tuweze kuongeza muda kidogo wa kipindi cha Bible Study. Tutaanza na dakika 90, na kwa siku ya leo itakuwa ni siku rasmi kabisa kuanza zoezi hilo. Kipindi kuanzia siku za mbele hasa kwa tuko pamoja. Na wakati wenu sasa kuweza kutuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukazitumia vizuri dakika 90 kwa kuingia moja kwa moja sasa katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Laini zetu zipo katika mute kama nilivyosema hapo awali. Tafadhali bonyeza alama ya nyota namba 6 itakutoa katika mute, jitambulishe japo kwa jina la kwanza, and then ulize swali lako ndani ya dakika 3. Mtumishi yeyote ambaye atakayejibu atapata dakika 3 mpaka 4 kujaribisha kujibu swali hilo. Karibuni. Karibu, karibu, mtu yote anaweza kuanza. Tusaidiane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Amina. Naitwa Dada Mercy, natokea Connecticut. Amina.
Amen.
Maswali.
Karibu.
Amen, amen, asante. Swali langu Ninajua kwamba ni watu wengi tumepotelewa na ndugu zetu, na sio kwamba sasa hivi tu, toka zamani, ndugu zetu wametangulia. Swali langu ni kwamba najua ya kwamba tukishazika hatuna mawasiliano na watu ambao waliokufa. Sasa swali langu linakuja, itafanyaje kwa upande wa watoto? Kwa mfano, unapata mtoto anataka kwenda kaburini, anataka kwenda, akifika pale anataka asafishe, anataka afanye kadi anavyoona yeye anataka kufanya. Of course tunamwambia kwamba hatufanyi hivyo, hatuna mawasiliano. Namwambia kwamba ameshakwenda mbinguni, yuko mbinguni na Yesu. Sasa swali langu ni kwamba tutasaidianaje kama kwa watoto, hata watu wazima wengine tunaenda tunapalilia, kama mimi kijijini nilikotoka, nyumba hii hapa, makaburi ya mama yangu baba yako hapo. Kwa hiyo unakuta majani yameota na unajisikia vibaya kuona majani yameota, ni pako pako tu. Sasa tunawezaje kusaidiana na hivyo? Hawa haturuhusiwi hata kwenda kutoa hayo majani, hata kufanya chochote. Swali langu ndio hilo, ili kuweza kuwa na amani. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Messi kwa swali zuri hilo. Kwa hiyo kufuatilia kwa makini, samahani, naomba nikurudishe kidogo. Huwa napenda kupin kidogo ili uweze kupata angle. Swali lako lipo, ulianza kusema kwenye watoto and then ukaingia na watu wazima vile vile.
Yes.
So swali lako lipo kwenye hali halisi ya mtu kwenda kufanya niseme usafi katika eneo la makaburi, ama ibada katika eneo la makaburi, ama kujengea.
Both. Yes. No, sio ibada. Naweza kusema labda kwenda kutembea, labda nitoe mfano kama mtoto wangu wa kike alikuwa karibu sana na baba yake.
Okay.
Sasa kuna siku nyingine ananiambia, mama, twende tukamwone baba. Mimi namwambia una maana makaburini? Nasema hapana, usiseme makaburini, twende tukamwone baba. Sasa anamaanisha twende huko, lakini hataki tuseme makaburini. Kwa hiyo na usipompeleka kwa kweli anakuwa afurahi kabisa, anaona kama vile hatumjali, kama tumemtupa, kama yani. Sasa sometimes nampeleka, atafika pale atatoatoa majani, ataongea anachotaka kuongea, afa ataniambia okay mami, let's go, tunaondoka. Sasa ndo nataka kusema tufanyeje kumsaidia kama mtoto wangu huyo. Na pia kitu kingine nikaweka hata watu wazima, unajua tunakwenda tunakuta labda makaburi ya mama zetu, una moyoni kama binadamu unatamani hata uende, maana kumekuwa kama poli, unatamani hata uende usafishe kidogo, lakini yani ukiona kwamba waliokufa hatuna mawasiliano nao, ndo nauliza kwamba haturuhusiwi yani kabisa hata kufanya hivyo, hata kusafisha, hata kutembelea, hata nini. Ndo swali langu liko hapo, ijalishi ni mtu mzima au ni mtoto.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa ufafanuzi, nimeweza kukuelewa vizuri sana na Messi kwa swali zuri hilo. Walimu wako wengi katika laini kwa hivi sasa, lakini sijui kwa nini nimejisikia kwa kuita mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kutoka pale Tanzania. Kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, nitakupa nafasi ya kwanza katika swali hili ambalo imeweza kuulizwa na dada yetu Messi. Karibu Mchungaji Kapipi, kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza.
Bwana Yesu asifiwe.
Alama. Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Karibu mtumishi.
Amen. Kwanza niwasalimie wote kwa jina la Yesu, na wale ambao hatujawahi kuwasiliana niwatakie heri ya mwaka mpya, japo tunafika mwishoni mwa mwezi sasa.
Amen.
Nimelielewa swali lake vizuri sana, na mimi napenda nilijibu tu kama lilivyo kwa ufupi kabisa, kwa sababu amesema sio swala la ibada, bali ni swala la kwenda kufanya usafi, kwenda kutazama hayo maeneo yamekaaje. Kwa upande wangu mimi binafsi sioni kama ni tatizo, ni jambo la kawaida kabisa, kama alivyosema kwamba huku vijijini kwetu mara nyingi sana ni kwamba makaburi ya wapendwa wetu yanakuwa jirani kabisa na mazingira ya nyumbani. Sasa huwezi ukaacha mazingira machafu eti kwa sababu ni makaburi. Hapana, kwa sababu lile ni eneo lako, Ni muhimu sana ukaweza kwenda kulifanyia usafi. Lakini pia hata yale ambayo yako mbali, na ndio maana unakuta kwamba tuna tabia ya kuyajengea. Lengo ni nini kuyajengea? Ni kwamba yes, tusiweze kupoteza ile kumbukumbu. Sasa ndio maana tunaweza kujenga kwamba ili kumbukumbu iwepo, kwamba nilikuwa na mpendwa wangu nilimlaza mahali hapa, kwa kuwa ninaishi, basi mimi sioni ni tatizo lolote lile, kwa sababu sio ibada, sio tatizo kabisa. Kwa hiyo amani ya Kristo iweze kuwa pamoja nawe na yeyote ambaye atapenda kwenda kutembelea na kuona mahali ambapo ndugu zake wapendwa wake waliweza kupumzika. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji Kapili kwa jibu zuri kabisa hilo. Tutatoa nafasi nyingine kama kuna mwingine anataka kuchangia hapo kabla sijarudi kuuliza swali. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 na kutoka katika mute. Jitambulishe hapo jina la kwanza na pale ulipo. Nitakupa dakika 3 kujaribisha kujibu ama kuchangia katika hilo swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibuni. Amen, amen, amen. Karibu mama, jina la kwanza.
Mimi naitwa Anna Jacob kutoka Virginia. Kwanza kabisa nawashukuru sana kwa nafasi hii.
Amen.
Na pia namshukuru mwenzetu dada aliyeuliza hilo swali, kwa sababu ni swali ambalo hata mimi lilikuwa linanisumbua sana kwenye familia. Mama yangu alikuwa anasali kwenye kanisa moja tofauti, ingawaje sisi ni Lutheran, miaka michache iliyopita. Kwa hiyo alipofariki baba yetu, akaambiwa kule kanisani kwamba hapaswi kabisa kuwa na mahusiano na mtu yoyote aliyokufa. Akaja nyumbani kuniomba album. Fikiria, hii ni album tangu wanachumbiana miaka ya 70 mpaka wamekuwa watu wazima na watoto wote tuko pale na kila mtu. Nilipompa hiyo album akaondoka nayo, kumbe alienda akakata picha zote ambazo baba yupo. Yaani naongea kwa uchungu kusema ule kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kimeendelea kuniuma. Bahati mbaya mama ameshafariki, alikuja kufariki baadaye. Nilitamani angekuwepo nimuulize, hivi na wewe ukifariki ina maana tusahau kabisa, tutupe kila kitu, usiexist hata kwenye mawazo yetu? Kwa hiyo nimepata amani sana kwa jibu alilolitoa mchungaji, lakini pia tutasubiri na wengine wana maoni gani, kwamba bado ni sawa, kwa sababu hata ukija kwenye mambo ya kiroho, hata tunavyosherehekea kuzaliwa kwa Yesu, tunapo sikitika kufa kwa Yesu, ni karibu mambo yale yale, ingawaje nani, of course mambo ya Mungu ni tofauti kidogo na ya binadamu, lakini ni kitu kigumu sana kwamba ukate mawasiliano na mtu aliyofariki, unless unaenda kufanya mambo ya miungu na nini, lakini ile kufanya kwa upendo, mnamkumbuka. Mimi pia nilikuwa nafikiri kwamba ni kitu kizuri, lakini sasa nikawa sina uhakika kutokana na mama alivyokuwa anatuambia na kitendo alichofanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa picha ziko nusu nusu vipande, alikata kabisa picha za baba, hazipo tena. Kwa hiyo asante sana dada aliyeuliza hilo swali na mchungaji aliyejibu. Imenipa amani sana kwa hilo. Asanteni.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mama Ana Jacob kwa changizo zuri hilo. Mchungaji Mwasambungu, nitaomba ufungue laini yako kama katika nafasi nzuri. Ninacho sense hapa ni emotions fulani ama jinsi ya kudili na emotions hizo za kuondokewa na wapendwa, na watu wanadili nazo tofauti. Muuliza swali nafikiri alijificha nyuma ya kijana wake, baada ya onyesha kwamba anasumbuliwa zaidi kumwona kijana anakuwa anasumbuka na anajisikia kwenda pale kwenda kuongea na mzee wake. Mama Ana amechangia hapa, ametupa mfano mwingine, mtu mwingine ambaye hata kuona picha inamsumbua, hakuzungumza zaidi kuhusu swala la makaburi. Kwa hivyo nafikiri tuna agree kwamba hatuzungumzi swala la watu wanakwenda kufanya ibada katika makaburi. Nafikiri tunazungumzia jinsi ya kuchannel zile emotions. Kwa hivyo Mchungaji Mwasambungu, naomba tusaidie kidogo hapo kujazia kabla sijarudi kwa muuliza swali. Karibu. Alama ya nyota nambari 6.
Inawezekana labda haiko katika nafasi nzuri ya kuzungumza. Naomba nipate mtu mwingine wa mwisho kabla sijarudi kwa muuliza swali katika hili swali zuri kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Mi naitaka kuchangia hapo, nasema kwamba Yusufu, kabla wale ndugu zake wakati anakufa aliwaambia kabisa, mkiondoka mbebe mifupa yangu mrudi nayo katika nchi ambayo Mungu alituahidi. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba bado walikuwa wanaendelea kufanya vile, na wakati Yesu alipokufa wale wa mama hawakwenda kumwangalia mfufuka kaburini, walienda kuliangalia kaburi ndio wakakuta Yesu amefufuka. Kwa hiyo swala la kusema kwenda makaburini kuna makosa, sidhani kama kuna kosa lolote. Wale wamama walienda kuangalia kaburi, walipofika kule ndio wakakuta amefufuka, lakini sio kwamba walienda kumwangalia mfufuka. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana. Labda nikurudishe kidogo hapo ili upate nafasi ya kuingia tena. Muuliza swali hana tatizo na hilo. Muuliza swali anasema kwamba ana kijana wake ambaye anakuwa na uchungu wa kumkumbuka marehemu na anakuwa analilia ama anakuwa anataka kupelekwa pale makaburi alipo ili aweze kuvent kidogo. And then mchangiaji mwingine akasema kwamba hicho kimemtokea katika familia yake, whereby yule ambaye bado yuko hai ameondoa mpaka na picha ambazo za marehemu. Sasa swali hapa ni kwamba utamsaidia vipi huyo mtu kuweza kuchannel away hizo sensation, hizo feelings ambazo anajisikia kwamba lazima aende pale kaburi lilipo, aweze kuongea cha kuongea ama ni kulia ama nini. How can you help that person? The question ilipo. Na without anything, nitakupa dakika nyingine mbili.
Ya, ni sawa, ni sawa kwa Bwana siwe.
Amen, amen.
Ya, ni sawa kwa sababu anaenda pale afanye ibada, anaenda kupoza kile kinachomsumbua ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kwamba kufika pale na kufanya anachotaka so long kwamba aamini yule kama Mungu au kama marehemu anaweza kumfanyia chochote cha nani, hakuna ubaya.
Amen.
Na kama sisi kwetu, kama mtumishi alivyosema kwamba makaburi yako nyumbani, na hivyo vitu huwa vinafanyika sana. Sio kwamba mtu anaenda kuabudu, ila anaenda pale ni sehemu ya kulia. Kuna mwingine anakaa anachukua picha kama huyo mama amesema hapo ilichanwa chana, lakini kwamba kuna wengine wanakaa wanachukua picha. Ni sehemu kwamba lazima watu waachwe wafili peni yao, peni zao, wamalize peni zao kwa jinsi yote inavyowezekana, ni pati ya kuwasaidia, lakini si kwamba kama kweli anaenda kumwomba. Sidhani kama kuna Mkristo ambaye anaweza kwenda kumwomba nani, kumwomba marehemu ambaye ameshakufa. Tendo la kufa peke yake linatosha kuonyesha kwamba huyo sio Mungu. Kwa hiyo kwamba hata tusio na wasiwasi hivyo, acheni watu washushe mioyo yao. Amen.
Amen. Asante sana. And today na operate band kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Samahani kidogo, samahani nitakuja dadangu. Aliotaka kuchangia mwisho, samahani sikuweza kupata jina lako.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen, amen, amen. Karibu mama, jina la kwanza na pale ulipo.
Asante, ninaitwa Glory Show kutoka Arusha. Naomba kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa, na pili niweze kusema Happy New Year kwa wale ambao pia hatujaweza kukutana. Ninaomba kuongea kidogo juu ya makaburi. Tunakumbuka dada Mese, muuliza swali ameliweka vizuri sana. Amesema mtoto anapotamani kwenda pale makaburini aongee anachotaka kuongea, alafu anasikia vizuri anaondoka. Alafu pia akasema kwamba haya makaburi mengine yako nyumbani. Mchungaji Kapipi amejibu vizuri kwamba kama ni kaburini ya nyumbani tunayatakiwa kuyaweka vizuri. Lakini swali linakuja kwa mtoto, anafika pale anaongea anachotaka kuongea. Ni vizuri kwamba yule mtoto, na tulijua kuanzia siku ya kwanza tulielezwa kwamba mtoto alikuwa kaburi karibu sana, amesema alikuwa karibu sana na baba yake.
Ninatamani kumwambia, natamani haelezwe kwamba baba yuko mbinguni. Asifike pale kuongea maneno ya mawasiliano kati ya mtoto kwamba baba, ningetamani hiki, ningetamani hiki. Akifika kwamba analiweka kaburi vizuri, linakuwa safi, linakuwa kwenye maeneo ya kuonekana kwamba kuna watu wanajua kwamba kuna sehemu waliweka mtu wao, hiyo ni vizuri sana. Lakini amweleze mtoto kuelewa kwamba asije akawa na communication ya kuongea, kutaka kumwambia baba ningetamani unifanyie, baba ningetamani ufanye, baba, yani yale mahusiano ya kuongea maneno ya kuleta kwamba wanataka kuongea na tunaweza nikatumia lugha ambayo sijui kama itakuwa nzuri. Kuna watu wanatamani kuongea na watu wao waliokufa, yani kama anaongea na mizimu, yani anamweleza mambo angeyotaka. Amweleze mtoto kwenda pale kuweka kaburi liwe safi ama ameliosha ni sahihi kabisa, lakini asije akawa na maneno ya kuongea ambayo anataka kwamba ingetakiwa, ungenifanyia, ingekuwa. Amwambie mtoto yeye ana baba mwingine ambaye baba yake ni Mungu, maana Biblia inatuambia Mungu ni baba wa yatima na ni mume wa wajane. Akimweleza mtoto hivyo kwenda kaburini kuweka, wakati mwingine anaweza ukakuta mtu anaenda pale labda analisafisha, analiweka kwa hali nzuri, hiyo ni sahihi hata nyumbani. Kitu kingine ni kuziweka zile picha. Kwa mfano hilo, unakuta mtu kwamba mtu alishakufa siku nyingi, lakini anachukua ile picha kama kuongea maneno, akiyaweka kwenye status zake, unakuta anaongea maneno ambayo kama ungekuwa, kama ungefanya, kama nini. Ninajua kila mmoja wetu kuna siku ataondoka, ataenda mbinguni. Tuhakikishe watoto wanajua baba yuko mbinguni, na pale ni mahali waliulaza mwili, na yeye mahusiano yake sasa yatakuwa yake na Mungu muumba mbingu na nchi. Yale maneno ambayo mtoto anawezekana akayaongea kama yakawa communication, anaweza akajiingiza kwenye kitu kingine tofauti. Na kuna watu ambao spiriti zao wamejiingiza kwa wafu kwa sababu ya kuongea na wafu. Kwa hiyo sasa hapo ndio kuna shida kidogo. Kwenda kaburini hakuna shida, yale maneno tunayoweza kwenda kuiongea kaburini ndiyo yenye matatizo. Kwa hiyo mimi ningetamani mtu kama mtu wako amelala, kama mimi baba yangu amekufa, nikifika nyumbani nikikuta kaburi pale ni kuchafu, kumeota majani, at least watu watafanya usafi, kukae vizuri. Lakini si kusema maneno kaburini, si kuongea maneno kaburini, si kunena maneno kaburini, si kujiunganisha na mwili uliolala. Bwana Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Dada Glory Show live kutoka pale Arusha, Tanzania, kwa changizo lingine zuri kabisa hilo. Najisikia kumkaribisha mtu mwingine. Nafikiri kwa kuna mtu mwingine alikuwa anajaribisha kuingia
Bwana asifiwe.
kabla sijarudi kwa Dada. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah, Bwana asifiwe sana.
Amen. Naanza na huyo wa kwanza, nafikiri asante.
Ndio.
Amen. Karibu.
Mimi swala la grieving process na swala la maombolezo na watoto ni eneo ambalo ni pana na ni gumu. Grieving process kwa mtu yoyote, especially kwa mtu ambaye alikuwa karibu sana naye, ni process ambayo ni ngumu, na kila mwanadamu ana process ile grief tofauti. Hili ni eneo nasema pana, ni gumu kwa sababu wengine kuna process ambayo ni ya kawaida, natural process ya kulichukulia lile ambalo limetokea kwamba umeondokewa na mpendwa wako, lakini ule muda ambao unaendelea kuomboleza huwa ni tatizo. Na kwenye makanisa yaliyo mengi huwa wanakuaga na washauri nasaha ambao wanazungumza na watoto, wanazungumza na wazazi, yeyote ambaye ameathirika kutokana na kuondokewa na mpendwa wake. Nasema hivi kwa sababu kama Dada Mercy alivyokuwa anazungumza, clearly mtoto alikuwa na bond kubwa na baba yake, na kwa sababu psychology ya mtoto iko tofauti, mimi na wewe ni watu wazima, ni rahisi sisi kuzungumza asifanye hivi, asifanye hivi, asifanye hivi, lakini lazima tushuke kwenye level ya mtoto. Je, kanisa linachukuliaje situation kama hii, kwamba watoto mara nyingi wanakuwa brushed over the side kwamba feelings zao sio important. Hapana, feelings zao ni important sana, na kutokana na hiyo tunaita ni trauma, kwamba amepata pigo la kisaikolojia. Kwa hiyo inabidi kanisa liwe lina njia ya kusaidia watoto au kundi hili, na wote of course tutapita kwenye hiyo challenge, lakini jinsi ya kusaidiana kuvuka pale. Nafikiri dada Mercy alichokuwa anauliza kwamba kama ni sawa na ni vipi kwamba inachukuliwaje, nafikiri zaidi ni kwamba kama kanisa tunachukuliaje hilo jambo, na kwamba mtoto kwenye situation kama hii anasaidiwaje, kwa sababu ni process lazima apite, lakini inabidi kuwe kuna tool set ya kuweza kumtoa pale, kuelewa na vitu kama vile. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Takaribisha mtu wa mwisho katika swali hili. Kuna mtu nilimsikia hapo karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Takaribisha mtu mmoja tu katika swali hili, basi nitajaribisha kukaribisha wawili hawa mwisho. Mama mchungaji utakuwa mwisho.
Yeah,
Kuna mtu alikuwa ametangulia kabla yako hapo.
okay.
Karibu.
Asante, ni Winnie kutoka Boston hapa. Nilikuwa nataka niongee kidogo, sitofautiani sana na Asnat. Kama Asnat alivyosema, grieving process ile mtu anapokuwa amefiwa, yani ki medically kunakuwa kama na step tano ambazo mtu anapitia. Wakati mwingine na kila mtu yuko tofauti anapokumbwa na jambo kubwa kama hivyo, anapo accept na wanapokubaliana nalo. Mwanzoni watu wengi wanakuwaga kwenye ile kitu wanaita denial, kwamba hawakubaliani, hivi kweli huyu mtu amekufa ama ninaota tu, vitu kama hivyo. Wanapita kwenye stage ya kubargain, did this happen na nini. Wengine wanaweza kuishia mpaka kwenye mambo ya depression. Kwa hiyo kuna stage mbalimbali. Kwa watoto inakuwa ni tofauti kwa sababu yani kwanza wengine hawaelewi kifo ni nini, maana yake inamaanisha nini. Yeye kwanza wakati mwingine anafikiri kweli baba yuko pale na nikienda ananisikia. Kwa hiyo kwa upande wa mtoto kama alivyosema dada Asnat, inabidi kuwepo na watu ambao wako specialized kwenye hayo maeneo kuweza kuwasaidia watoto ili wasijikute wanajiingiza katika roho nyingine ambazo zinaweza zikawafanya wakawa kwenye mambo ambayo wanajikuta wana communicate, watu wanasemaga na mizimu. Lakini anahitaji msaada mkubwa na zaidi ya yote maombi na kukataa hiyo hali. Lakini kwa upande wa watu wazima inakuwa ni rahisi kwa sababu mtu anaweza akaambiwa, na sio kwamba akaambiwa kwamba anajua ni nini ambacho kimetokea na akapitia kwenye ile process, na sio kwamba kila mtu anapitia kwenye hizo process tano. Wengine wanajua kwamba labda inategemea jinsi ambavyo mtu alikuwa amejiandaa, labda ni mtu ambaye aliumwa na ukajua kabisa huyu mtu alikufa. Kwa hiyo ile grieving process inakuwa ni ya tofauti. Kama ni mtu amekufa kwa ajali ya gari ghafla, ulikuwa haujui kwamba hicho kitu kitatokea, nayo inamuaffect kila mtu tofauti. Lakini kwa watoto, hata kama mtu alikuwa ameumwa amekaa hospitali, bado unakuta ile maana ya kufa sasa hawajui. Kwa hiyo inakuwa inawasumbua, na ndio maana inabidi kuwe na watu katika makanisa ambayo wanasaidia vitu kama hivyo. Na sio kwamba ile kusema tu huyu ni mtoto hajui kinachofanyika, hajui kinachoendelea. Mungu awabariki.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu dada Winnie kutoka pale Boston. Na mtu wa mwisho kufunga tai katika swali hili atakuwa mchungaji Mama Messi Kajuna. Karibu.
Amen, amen. Asante sana kaka Jerry. Mimi napenda nikubaliane na watumishi wote ambao wameongea, Mchungaji Kapipi, dada Gloria, dada Hasnati na Dr. Winnie kutoka Boston. Na mimi lakini nilikuwa nataka nikazie pale dada Mercy aliposema huyu ni mtoto, Israel ni mtoto mdogo. Hana yani ule bado hajakuwa teenager. Kwa hiyo bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo ninachosema mimi ni kwamba kama mzazi au kama mama, najua watu wamesuggest kwamba kunatakiwa kuwa na wataalam ndani ya kanisa ambao watadili na kuwasaidia watoto na hayo mambo, lakini mwalimu wa kwanza ni mzazi, baba au mama pale nyumbani.
Kwa kesi ya dada Mercy, yeye ndo mwalimu wa kwanza kumsaidia mtoto kama alivyosema Hasnati au Dr. Winnie, is a process, ni process ndefu, sio kitu cha leo kesho ameelewa ameacha. Hapana, hata kwa watu wazima sio kitu cha unamwambia mtu mara moja kwamba acha kufanya hivi hivi sio sawa akaacha, ni process. Kwa hiyo mimi ambacho nilikuwa na shauri ni kumwombea huyo mtoto, kumwombea sana. Hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Mungu ana uwezo wa kumwelewesha mtu yoyote, au hata awe mtoto au mtu mzima, kwa jinsi ambavyo anajua yeye mwenyewe Roho Mtakatifu. At the same time kumfundisha, kusoma naye maneno ya Mungu yanayoelezea habari za wafu kwamba wametutangulia na kujua kwamba pale hawapo. Ni taratibu, ni process. Kwa hiyo unaongea naye na mistari ya Mungu, halafu mnaomba na huku unaendelea kumsaidia, kumwombea na yeye maindi yake. Taratibu Mungu atamponya, Mungu atamfungua. Mara nyingi tunawaangalia watoto kwamba ni watoto sana hawaelewi. Hapana, wanaelewa vitu, wanamsikia Mungu. Mungu anaweza akasema naye akamsaidia. I don't know if I'm trying to be too spiritual, lakini ninaamini kabisa dada Mercy, muombee, soma naye mistari ya Mungu, mwambie maneno yanayozungumzia hizo habari na mwelezee, halafu ombea maindi yake, Mungu amponye na ampe amani na uelewa. Amen. Ya kwangu ni hayo tu.
Amen, amen, amen. Asante sana Mchungaji Maisha Kajuna kwa jibu zuri kabisa hilo. Kwa hivi sasa basi nitarudi kumuuliza swali dada yangu Messi. Nafikiri umeweza kupata toolbox iliyojaa, umeweza kupata ushauri wa maombi, umeweza kupata ushauri wa counseling, umeweza kupata ushauri wa kukumbusha kwamba makaburi si jambo baya kulivisit every now and then, so long as hamna ibada ambayo inaendana na hali fulani ya mtoto mbele ya makaburi, that is. Na vile tumeweza kupewa caution vile vile kwamba bado unaweza ukaongea cha kuongea so long as sio malalamiko la yule ambaye ametangulia kwamba zaidi tungekuwepo tungefanya hichi ama hichi na kile. Kwa hivyo nafikiri labda nikuite sasa dada Mercy, cha kwanza nikuulize, je, tuko pamoja? Uko sawa?
Amina, tuko pamoja. Nashukuru kwamba nimepata uelewa. Na mara nyingi akienda pale anamzungumzia mambo ya shule, leo nimefanya hivi, nimefanya vile, yani kama vile anampa update, yani kama ana update whatever is going on. Huwa mara nyingi sio kwamba ni hivyo tu, na nimeelewa kwa sababu namwombea, kwa sababu kwanza mara ya mwanzoni tulikuwa kama kwa wiki mara mbili anataka kwenda, lakini sasa hivi tukapunguza, tukakubaliana kwamba mara moja kwa wiki, tukaenda mara moja kwa wiki. Sasa hivi tumepunguza, hata anasema hatuna haja ya kwenda wiki hii. Kwa hiyo anakwenda anaelewa, na mimi namwombea na imani kwamba Mungu atamwezesha. Nilichokuwa nataka kujua kwamba ni sawa hata kwenda mahali pale au ni sawa anapokwenda anasafisha na nini, nitaka kujua ni sawa, lakini nilijua kwamba nisimpe nafasi kubwa ya kuwa naongea sana pale, lakini kama wengi walivyosema, na mimi nilikuwa nafikiria hivyo kwamba ana grieve, kuna wakati ataenda ataelewa, atapunguza, na ndivyo hivyo ndo sasa hivi anaelewa, anapunguza. Ilivyokuwa mwanzoni sio sasa na sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimeweza kuelewa sana.
Amen. Naomba kabla hujaondoka kimoja hapo, swali yangu la mwisho ni kwangu, age group yake ni miaka mingapi?
Ana miaka 9.
Amen. Nimeuliza purposely kwa sababu najua mchungaji Nasua atataka kupata nafasi mwisho wa kipindi kwa siku ya leo, katika vile ambavyo tuna saa zake. Kwa hivyo nikimkumbusha hapo ni kijana wa miaka 9, na vyote hivyo tumeweza kuvisikia including hicho alichosema mama kwamba vile vile anakuwa na mazungumzo ya kusema haya, kusema kwamba tumefanya hivi, I wish ungekuwepo na kitu kama. Kwa hivyo ni sehemu nzuri kwa kweli, na kuna moja kati ya maswali ambayo nimeacha yatiririke kidogo, kwa sababu nafahamu kwamba ni eneo nyeti. Watu wengi, nasema watu wote kama wewe binadamu na ni mtu mzima, umeshakutana na hatua hiyo katika namna tofauti. Inawezekana sio wewe directly, lakini inawezekana ni memba katika familia yako amepitia chembe chembe ya haya ambayo tumeweza kuisikia. Kwa hivyo na imani kabisa kwamba jibu kutoka kwa siku ya leo katika swali hili zuri kabisa kutoka kwa Mese litaweza kuwa limekusaidia wengi. Na sasa nitaweka nukta katika swali hilo na nitafungua reset hapa, tuingie katika swali jipya kabisa kwa siku ya leo.
Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6. Karibu, jina la kwanza, nikaribishe swali lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Utabonyeza alama ya nyota. Amen, amen, amen. Karibu, jina na pale ulipo na swali.
Mimi ni Asnati, nazungumza kutoka Naperville, Illinois. Nilikuwa na swali.
Amen.
Sasa hivi kutokana na pandemic kumekuwa na occurrences nyingi sana za suicide, watu kujiua kwa sababu ya msongo wa mawazo au matatizo mengine. Wakati nakuwa, mtu ambaye amecommit suicide alikuwa ni kama pariah, kwamba ni mtu yani ameamua kutoa roho yake, the most selfish thing unaweza ukafanya. Kwa hiyo yani walikuwa kama vile wanaangaliwa kwa jicho baya, lakini kadri ambavyo nimeendelea kukua na kukua katika wokovu, ninatambua ya kwamba Samson ni mojawapo ya watu mahiri kwenye Biblia ambao walicommit suicide kwa sababu alishika zile pila na akajiua pamoja na watu 3,500 wao Wafilisti. Sasa mimi nauliza yani kwamba sisi kama kanisa tunalizungumziaje hilo swala la suicide, kwa sababu naona wazazi wengi kwa mfano ambao wameondokewa na watoto wao ambao wamejua wana familia yote ambaye ameondokewa na mtu ambaye ameamua kuchukua roho yake, wanakuwa na maswali magumu sana. Je, lakini hawawezi wakapata consolation kwamba even Samson alijiua, na hiyo ni yani ni suicide ambayo it was documented kwenye Biblia na katika Waamuzi Samson anajulikana kama ni mojawapo wa mahero kwenye Biblia. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Tumesikia swali hilo, nafikiri umelenga zaidi katika suicide. Dada kwamba nikurudishe kwa kama sekunde 60 hivi. Engo ambayo unajaribisha kukaa nayo katika suicide, sababu ulipotamka sentensi ya mwisho ukanihamisha kidogo kwenye pointi ya pili. Je, swali lako lipo kwamba Wakristo tunachukulia vipi suicide in general, ama swali lako lipo kwenye mtu anayecommit suicide hana hadhi, labda kwa haraka, hana hadhi yoyote ambayo itakuwa ni ya sifa baada ya hapo?
Naam, ni kwenye hiyo the latter kwamba mtu aliye commit suicide hana hadhi, yani maanake kwenye Biblia inasema alaaniwe.
Okay.
Kwa mfano mtu ambaye anajinyonga, Biblia inasema kwamba alaaniwe, and yet Samson, yani he was, you know, ndicho ninachozungumza.
Lakini sasa
Na je, actually maybe qualify pia hilo swali kusema kwamba sisi kama kanisa tunasaidiaje yani watu kuelewa yani
yeah, kuepusha.
kuelewa kwamba hiki kitu kina tatizo na kina athari gani, na ni ndio mtu anakuwa amechukua roho yake, lakini yani tunalichukuliaje ile kama kanisa na katika mafundisho? Maanake of course Biblia ni hai na inaishi na ina evolve, kwa hiyo times have changed, na nazungumza specifically sasa hivi kwenye hii pandemic kumekuwa na incidences nyingi zaidi tena especially kwa vijana kwenye umri wa kutoka miaka 14 mpaka 24 wanajiua. Sasa hivi yani the numbers are really high.
Amen.
Inaogopesha.
Amen. Nakupata sasa. Asante sana katika kutuweka sawa katika swali letu hilo. Wakristo tunafanya nini? Suicide rate zinazidi kuongezeka. Tunafanya nini kujaribisha kuepusha ama kushusha hiyo namba? Nafikiri tumeweka katika staili hiyo kwa kuanzia. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6. Jina la kwanza na pale ulipo. Na Priska, samahani, kama nilivyosema, bahati mbaya hapa nilipo siku ya leo sina internet. Sijui kama Makasha yupo katika line. Ni mtu ambaye nimemfikiria right away kwenye hilo swali. Kama yupo, kama Makasha nitakuita mfuko ujao, jiandae. Lakini tuendelee. Mtu wa kwanza, karibu, alama ya nyota nambari 6.
Kweli kabisa kwamba suicide zimezidi, wale wanaoji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mchungaji Kapipi.
Nashukuru sana na nishukuru pia muuliza swali. Ya Mungu akubariki sana kwa swali, ila kuna jambo nataka niliweke sawa kidogo. Maanake katika swali lake ambalo ameuliza ameweza kwenda moja kwa moja kwa shujaa ambaye ni Samsoni, akitaka kuonyesha kwamba Samsoni aliweza kujiua. Nataka tu niweze kuweka hapo kidogo kwamba hapana, Samsoni hakujiua, kwa sababu tayari Samsoni alikuwa amekwisha kukamatwa kwa ujanja mkubwa sana na akili nyingi ambazo Wafilisti walitumia ili kuweza kumwangamiza, kwa sababu alikuwa tishio katika utawala wao. Na jambo la kwanza walilofanya ilikuwa ni kuweza kumtoboa macho, na jambo la pili, kama amefuatilia vizuri, walipompeleka kwenye lile jengo walikuwa wanamfanyia maonyesho ya mwisho. Baada ya hapo ni kwamba alikuwa anauawa. Kwa hiyo palikuwa hakuna sababu yoyote yeye kupona, na ndio maana alielewa hiyo. Sasa akiwa pale ikabidi aombe Mungu, na kusudi la Mungu ilikuwa ni kuweza kuwaangamiza wale maadui zake. Kwa hiyo ndio njia ambayo ilitumika, lakini si kwamba Samsoni aliweza kujiua. Hilo nilitaka tu niliweke vizuri hapo ili tuweze kuelewa vizuri tunavyozidi kuendelea kuweza kulijibu hili swali. Na jambo la pili, na ndio maana sasa labda niendelee kwamba ndio maana unakuta kwenye Biblia Samsoni anatajwa hasa kwenye kitabu cha Waebrania ya sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 30 chini, anasema niseme nini sasa wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni, za Baraka, za Samsoni, za Daudi. Unaona, kwa unakuta bado ni heroes amewekwa kule mwisho, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya na lengo kuu lilikuwa ni kuangamiza wale watu, na ndio mission ambayo iliweza kwenda kumleta duniani. Sasa tukija kwenye swali la pili kwamba tufanye nini sasa kwa ajili ya jambo hili la watu kujiua ambalo linaendelea, ya mimi ninasema mambo mawili tu ndo ambayo yanaweza akatusaidia. Jambo la kwanza ni lazima turudi kwenye ile Great Commission ambayo Yesu alituachia kama kanisa, watumishi wa Mungu, turudi hapo kwamba alisema kama anasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani imepewa, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa tunapaswa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Yaani tuhakikishe kwamba kila wakati na kila saa kila mmoja awe na moyo wa kuweza kushuhudia, yani kumweleza mtu mwingine habari ya Kristo. Tuna marafiki wengi na ndugu wengi. Kila unapokutana naye mtu kigundua kwamba hana Kristo, mweleze uzuri wa Yesu, usimweleze habari zako wala habari za kanisa lako. Mwambie tu Yesu jinsi alivyo, amefanya nini kwako. Hiyo itakuwa ni moja kati ya msaada mkubwa sana kuweza kuokoa vijana wetu na hawa kizazi chetu katika hilo janga. Lakini jambo kuu lingine la pili ni maombi. Ni maombi, kwa sababu yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu anawezekana. Sasa sisi kama kanisa ama watumishi wa Mungu tunatakiwa tuwe kwenye maombi, tuombe juu ya jambo hili, kwa sababu tayari ni tatizo, kwamba Bwana Yesu tusaidie. Kuna vitu viko juu ya uwezo wetu, hatuwezi, tunahitaji msaada. Na Ibilisi yuko kazini, anatamani sana kupeleka watu wengi katika hali ngumu ya moto wa jehanamu. Kwa lazima na sisi tupambane. Ana wakati mchache, na sisi pia lazima tutumie wakati huo kuweza kuhakikisha kwamba wale walio wa Yesu Kristo wanakuwa salama na tunawaokoa. Ndio anasema wengine wanyakueni hata katika moto. Kwa hiyo hayo ndio majibu yangu ambayo ningeweza kusema katika swala hili ambalo muuliza swali ameuliza. Naamini wengine nao pia wataweza kuongezea hapo. Mungu awabariki sana, asanteni. Amen, amen.
Amen, amen. Asante sana Mchungaji Kapipi kwa changizo zuri kabisa katika swali letu hilo na kuweza kukaa vizuri katika dakika zetu tatu zile. Sasa naomba nimkaribishe Mama Kasha. Naomba nimkaribishe Mama Kasha. Nafikiri engo yake itakuwa zaidi kwenye psychology ya hawa vijana ambao sasa hivi hiyo rate imeweza kuongezeka na kifamilia zaidi. Naomba kubonyeza alama nyota nambari 6 *6 tuweze kusaidiana katika swali hili la suicide. Karibu. Alama ya nyota nambari 6 *6.
Kama unazungumza sikusikii, na kila line yako bado iko katika mute. Labda Prisca unaweza kutusaidia hapo kufungua line ile.
Iko wazi mtumishi.
Okay. Kwa mtumishi, line yako iko live sasa hivi nafikiri. Basi inawezekana kuna tatizo la network pale alipo. Tuendelee. Karibisha watu wengine kama wawili kwa dakika mbili mbili mpaka tatu katika swali hili. Ni swali zito kwa kweli, ni swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mchungaji Nasua.
Ya, mimi nilikuwa nashukuru mtumishi alivyo elaborate kuhusu hili swali, lakini mimi nilikuwa nataka kuongelea kidogo, kweli kama dada alivyosema, rate ya suicide imeongezeka kuwa kubwa na hasa inalenga vijana, lakini nilikuwa nataka kuongelea hasa spiritual, kama watu wa Mungu tuangalie katika ulimwengu wa roho jinsi shetani anavyo ataki kizazi cha sasa hivi. Na nilikuwa ninatafakari kwa nini roho ya kujiua imepanda, roho hizi homosexuality iko juu, alafu unaona watu ambao wana depression iko juu. Nikawa ninaamini kabisa, mimi binafsi ninaamini kabisa shetani ana mikakati ya kuua hiki kizazi chetu, na hasa kupitia media, kupitia hizi internet, kupitia vitu watoto wetu wanavyoviwatch kwenye television, kwenye internet. Kuna vitu vingi wanaviwatch. Na nikawa nafikiria naangalia mimi ninapokaa na watch mtumishi wa Mungu anapohubiri, au ninapoingia kanisani namsikiliza mtumishi wa Mungu anapohubiri, kuna conviction ninayoipata, kuna roho wa Mungu anaingia ndani yangu, anabadilisha yale maisha ambayo hayampendezi Mungu. Ninapokea kitu cha tofauti kinachompendeza Mungu. Roho wa Mungu anaingia ndani yangu. Sasa watoto wetu ni vitu gani wanavyo watch kwenye internet? Ni vitu gani wanavyo watch? Unakuta nilikuwa ninashangaa watu ambao wako Texas, kuna yule kijana ni mwimbaji sio na miaka 25, sikumbuki jina. Nilikuwa naongea na mtoto wangu Derek wakati ambapo anafanya concert once a year hapo Houston, yani ana followers wengi. Wakati huo anafanya concert, watu walivunja mlango, na ni vijana hawa age ya 25 years and below. Hapa unaposema watu wa 15 mpaka 25 below, ni hii generation. Ana followers wengi. Wakati huo ni more than 50,000 vijana ambao walikuwa wanataka kuingia kwenye hiyo concert, wakawa ukumbi hautoshi, lakini wakawa wamevunja na geti, wameingia. Ilitolewa kwenye news, watu walikufa na kufa. Lakini ukiangalia yule kijana anavyoimba, huoni kuna kitu chochote hapo ambacho kinaweza kina attract kama hakuna demonic thing behind ya huyo kijana. Kama sio, unajua mastaa wengi wanakuwa ni madevil worshippers. Sasa kama wanakuwa wanamwabudu shetani, alafu wanakuwa ndio wanaimba nyimbo zao, wanaimba, vijana wote wanakuwa attracted na zile nyimbo, wanasikiliza zile nyimbo, zile roho za depression. Unaona roho ya depression zinaongezeka, unakuta tu mtoto anasema babangu anipendi, mamangu anipendi, yuko depressed. The next kinachofuatia ni suicide. Mwingine unakuta depression imekuja, ameamua mimi tena sio tena mwanamme, mimi nitakuwa mwanamke. Mwingine, yani kuna roho ambazo zimemwagwa kwa vijana, lakini mimi nina believe 100% mimi mwenyewe kuwa shetani ana mikakati mingi kabisa ya kuvuruga hiki kizazi, na ndio utakuta Kwa sababu ya pandemic, sina uhakika sana, lakini ana mkakati mkubwa wa kumwaga hizi roho kwa vijana wetu. Unashangaa, nilikuwa naongea na Derek siku moja hapa, anasema lakini mama, mimi na believe sijui kwenye yaani unakuta wanatoka hawabelieve kwa Mungu tena aliye hai. Mimi si ni ethics, sio mambo ya, yaani kuna vitu ambavyo vinapandwa kwa watoto wetu ambao usipoangalia ukaangalia ukasema mtoto anazungumza mambo ya suicide alafu kadharau, ni spirit kabisa inaingia na ataondoka hivi hivi unamuona, kama hutakemea, kama hutaanza kuzungumza naye mambo ya Mungu, kama hutang'ang'ana na ile roho iondoke kwake, unaweza ukashangaa kweli anaenda kujiua. Amekuwa bullying tu kidogo, unakuta tayari amekuwa depressed, anasema mimi sina haja ya kuishi tena, mimi sioni future yangu. Wanaingia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo unakuta ni kwa sababu ya vile vitu wanavyoviangalia masaa yote kwenye internet. Kama sisi tunavyosikiliza neno la Mungu linatubadilisha, kwa nini wakisikiliza hivyo vitu visibadilishe maisha yao? Kisiweke kitu ambacho ni tofauti na kile cha Mungu. Kwa hiyo shetani ana mikakati mingi kuharibu generation hii kabisa. Mimi ndio naamini kuwa tunahitaji kama kanisa kuwa na kazi ya ziada kung'ang'ana kuomba kwa ajili ya generation hii. Na Mungu awabariki.
Amen. Amen. Sana sana kwa changizo zuri kabisa hilo kutoka kwa mchungaji Esther Nasua live kutoka pale Dallas, Texas. Naomba nikaribishe mtu mwingine wa mwisho katika swali hili. Bonyeza alama ya nyota nambari 6, jina na pale ulipo. Tukae ndani ya dakika 3. Tuendelee. Kama unazungumza na sija ku acknowledge bado upo katika mute, angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6.
Oh, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu. Okay, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Amen. Taanza na wewe, then nitakuja kwa mama yangu nyuma pale. Karibu mtumishi.
Amen, mtumishi wa Mungu. Nashukuru sana kwa muuliza swali, lakini pia nashukuru kwa mama mchungaji kwa majibu yake na kuyatolea mfano. Ni kweli, ni hakika. Hii ni roho kamili iliyoingia. Kama kweli unaweza ukamsikiliza mtumishi na ukampenda mtumishi kwa mahubiri yake, lazima hivi vitu vijana wanavyoviangalia ni kweli. Hii imetokea hata huku, yani nafikiri ni dunia nzima sasa. Ninaye kijana ambaye ni mdogo wangu wa ukoo kabisa kabisa. Yeye alikuwa ni mhubiri naye mzuri kweli huko kanisani, yaani mpaka kipindi cha vijana nafikiri kuna alihubiri zaidi ya mara mbili, mpaka tukamshawishi tukamwambia, sasa wewe kwa kuliko kuhubiri hivi hivi nenda chuo. Akasema kweli niende? Tukamwambia yeye nenda. Akasema niende, tukamwambia yeye nenda. Lakini ghafla yule kijana amebadilika, sasa hivi ameanza kusuka, sasa hivi anaingia na vitambaa ameweka kichwani. Nikashangaa siku moja nikaitwa nikaambiwa, huyu mdogo wako hebu sema naye, huko kichwani nini kitambaa hicho kichwani, kichwani mara zote. Kuja siku moja, kwa sababu ni mdogo wangu najua mahali anakofanyia, mimi nikafika pale ofisini kwake, nikaenda tu nikafunua zile kukuta, yani yuko tofauti. Nikamwambia mpaka ameweka na vipini kama vile vya wanawake vya nini, yani vitu vizuri vizuri huko kwenye kichwa chake. Nikamwambia vipi msemo, umekuwa hivi tena? Akaniambia hivi dada, mbona kila mtu ananisakama hivi? Sister, bora tena umekuja hapo ofisini kwangu hivi sister, kuna shida gani? Kwani mbona watu tunawaangalia, mbona watu wengine wanafanya tena ni wahubiri wazuri sana? Yaani akanipandia, akawa mkali, japo mimi ni dada yake, akawa mkali, lakini yani hakunitukana, hakunifanya, lakini akawa yani ananizidi yale maneno, yani ananizidi maneno kweli kweli, alafu ananitamkia maneno kwenye Biblia. Hata Samsoni alisuka sijui nini, nywele zake zilikuwa ndefu, akasema maneno mengi mengi mengi, yani alikuja juu, lakini kwa kutamka, yani kwa ile kwamba kwa kujitetea yeye kama yeye. Nikamwacha. Baadaye nikaja nikamwambia, kumbuka wanaume hawagive. Kwa desturi ya Kiafrika wanaume tunategemea wawe hivi wawe hivi, na wewe mimi sijaona, labda katika ukoo wetu labda alitokea ameshakufa, lakini mimi sijaona, lakini twende kwenye maandiko yako, umenitamkia hiki na mimi twende. Akaniambia mimi siwezi kushindana nawe kwenye maandiko. Nikamwambia sasa umesema bibi tena una Biblia hapa ofisini, leta Biblia. Akanikwepa kwepa pale, lakini nikaja nikamshusha ile pressure yake.
Akakubali. Akaniambia, dada, nipe kama wiki mbili. Kwanza sishapitia stress fulani. Wewe unajua, wewe angalia kama babako hapa ndani anavyonipenda, lakini unafikiri watu wanaona kama baba ananipenda, lakini baba mimi hanipendi. Baba mimi hanipendi. Sasa hii pia ni roho. Watoto wa kiume wengi wamekuja kujua kwamba eti baba zao hawapendi, wanapenda watoto wa kike. Hii ni roho kamili ambao unajua kwamba ni roho. Naomba tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kuombea watoto, hasa kizazi cha kiume. Watoto wa kiume wengi wamekuja sasa hivi wanarudi wanasema baba zao hawawapendi. Baba hanipendi. Wewe unaona nakaa hapa nyumbani baba ananipenda, baba hanipendi. Sasa nikamuuliza, baba hakupendi kwa sababu gani? Ungekaa hapa nyumbani wewe? Tena usiniletee ujinga. Nikamwambia tena usiniletee upumbavu. Lakini nikaja nikateremka naye taratibu, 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 taratibu. Ameniahidi kwamba atanyoa, sijamuona na kama wiki mbili, kwa sababu yule ni mfanyabiashara. Kama ameshanyoa mimi sijui. Kama ameshaacha kuvaa hicho kipuli huko masikioni kimoja mimi sijui. Lakini ibada yake pia imekuwa ni ya shida. Haonekani kwenye idara ya vijana, haonekani yani mara nyingi, na naambiwa vipi mdogo wako hatumuoni, tunamtoa kwenye hii nafasi. Mimi nikamwambia toeni, weka mtu mwingine anayehitaji kumtumikia Mungu. Ni kweli, ni kweli. Hivi vitu wanavyoviangalia, hivi vitu vinavyowatouch kwenye mioyo, hivyo hivyo ndivyo vinavyosababisha. Sasa ni turudi tuombe, tumshukuru Mungu kwamba tumepewa watoto wa kiume na taifa na vijana. Taifa halitaenda, dunia haitaenda bila vijana wa kiume. Patatokea vita, tutaenda wenyewe, alafu tutatandikwa, hatutaweza kurudi. Mimi ni hayo tu kwa changizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana sana Daktari Msemo kwa changizo lako hilo. Nikaribishe wa mwisho katika swali hili. Karibu, jina la kwanza na pale.
Amen, amen, amen. Mimi ni dada Sofia natokea Florida. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa hoja iliyotolewa, japo sikuisikia vizuri, lakini nimekuta hoja ya mama mchungaji wakati anachangia ikanibariki sana. Na kikubwa yani nachotaka kusema, ninamtukuza Mungu hata kwa sababu ya uanzishaji wa hizi madhabahu zetu za state. Ukifuatilia kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia katika uzinduzi, kila tulivyokuwa tunapita, mchungaji alikuwa anazielezea hizi roho sana. Kwa hiyo sasa ni wakati mzuri kabisa, yani tuamke, tujue ya kwamba tupo kwenye wakati sahihi kwa majira yaliyokusudiwa na kushughulika na vitu sahihi. Ina maana kwenye seti zetu tutavikuta vitu hivi vimekaa, vimesimama, ni wakati wa kuvishughulikia na kuvipiga. Nina ushuhuda kidogo, ilikuwa ni kama sio madhabahu ya Georgia basi ni California au North Carolina, walikuwa wanaomba. Katika maombi yao viongozi tu walikuwa wawili wanaomba. Mmoja akasema, jamani, nasikia mzigo, tuombe kwa ajili ya vijana. Naona kabisa vijana watoto wameingia kwenye vitu vya ajabu ajabu vigumu na nini na nini. Wakawa wamejipanga pale, wakaanza kuombea. Sasa ninavyolisikia hapa saa hizi, yani kirejea wakati mchungaji anazindua hizi madhabahu za state, kitu hiki kilisimama sana cha kujiua vijana na nini na nini. Kwa hiyo shauku yangu na maombi yangu tu ni wakati mzuri tuamke, tukapambane na hizo roho kwa nguvu, ziharibu, na sio kwenye state tu, anza kwenye familia yangu, familia yako, jirani yako, mji wako na state yako, na tutamuona Mungu. Ina maana Mungu anatuongezea kazi za kufanya. Mungu awabariki sana aliyetoa hoja, na Mungu akubariki sana mama mchungaji. Nimependa hiyo hoja, na sisi kama outreach tunaichukua, tutaitengeneza, tutaisambaza kwa state zote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen.
Amen, amen, amen. Kipindi ni Bible Study, Maswali na Majibu kwa dakika 90. Katika dakika 55 hizi za mwanzo tumeweza kupata majibu 12 katika maswali mawili makubwa kabisa ambayo tumeanza nayo kwa siku leo. Tumeanza vizuri, tunaingia katika sehemu ya pili ile ya muda wa nyongeza sasa wa dakika 30, lakini kabla ya hapo naomba nirudi kwa dada yangu dada Asnat kutoka pale Illinois katika swali lako hilo. Tumeweza kupata cross section nzuri kabisa. Tumepata ushauri wa maombi, lakini vile vile tumeambiwa kwamba kuna suala la depression hapo ambalo inabidi tulifanyia kazi. Tumeambiwa vile vile kwamba ni lifestyle ambayo sometimes inaweza kuenda pembeni ikaweza kulead katika vitu kama hivyo, na kama umeweza kusikia kwamba katika mojawapo ya vitu ambavyo kanisa linakifanya kwa hivi sasa, nafikiri itakuwa interested zaidi katika hilo, ni hizi outreach zetu ambazo ziko geared kwa watu katika state waliopo, kuweka maombi yao katika yale ambayo wanaona wao kwa macho pale pale, tofauti na yale ambayo wanasikiza katika vipindi vyetu kama Prayer Line, kama Bible Study, lakini katika yale unaona katika macho ndani ya state yako, kushambulia kwa maombi na kadhalika. Lakini kabla tujaondoka katika swali hili, naomba nikuite sasa Zawadi Dango Snati. Tuko pamoja?
Ndio, tuko pamoja, tuko pamoja. Actually the most serious ni hiyo afya ya akili ambayo inapelekea mambo yote. Nafikiri sisi kama Umoja Prayer Line tuna wajibu wa kulishughulikia hilo jambo, haswa kwa sababu watoto wetu ni target namba moja. Kwa hiyo mental health, tusije tukajisahau tukalala usingizi afu watoto wetu wakashughulikiwa. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe, Brother Jeff.
Real quick.
Bwana Yesu asifiwe, Brother Jeff.
Amen, amen.
Nusu dakika. Nilikuwa nataka kuongea na dada aliyokuwa anasema huyo kijana ni Gladness, sijui aliyokuwa anasema huyo kijana ameanza kusema baba yake ampendi. Yaani naomba ninachotaka tu kuambia kuwa yaani ukichukulia hilo jambo kimwili, usipoenda kwa unyenyekevu na kwa kutaka kumsaidia huyo kijana hiyo roho imtoke, utakuta mnampoteza kabisa huyo kijana.
Mm-hmm.
Kwa sababu mara nyingi nimeona matatizo yanaingia kwenye familia.
Mm.
Matatizo yanapoingia kwenye familia, unakuta mnalichukulia kwa kumchukia, kwa unafanyaje, toa upumbavu wako hapa nini, kumbe yule ameshavamiwa, sio yeye tena, ni roho inayo operate ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo kama mtoto akishavamiwa na roho kama hiyo ya depression, baba anipendi, mama anipendi, alafu ukaanza kumgombeza, kuanza kusema unafanya nini, unakuta unampoteza. Lakini ni wewe kuwa humble na kuanza kumsogeza karibu na kuanza kujua ni nani unayepambana naye ndani yake, na mwisho mtamrudisha huyo mtoto kwenye hali ya kawaida.
Mm.
Amen.
Amen.
Amen, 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 mama mchungaji.
Asante sana katika hilo. Na imani kabisa kwamba limeweza kupokelewa na litafanyiwa kazi moja kwa moja. Naam, tuendelee. Tuingie katika swali jipya.
Amen.
Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza, uliza swali lako ndani ya dakika 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu, jina na pale ulipo.
Naitwa Dada Olivia kutoka New Jersey. Napenda kushukuru sana kwa maswali na majibu yote yaliyoletwa.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa kweli, tunajifunza. Mimi kuna kitu ambacho waga kinanisumbua ambacho bado sijapata majibu, labda kwa kuwa watumishi wa Mungu wako wengi hapa watanisaidia. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kuanzia kwenye mstari wa 35 kwenda mbele, imeandikwa kwamba damu na nyama havitaurithi ufalme wa mbinguni. Kitu ambacho waga kinanisumbua kidogo ni kwamba tuliambiwa kwamba Bwana Yesu alipaa kwenda mbinguni na wanafunzi wake walimuona alivyokuwa anaondoka. Kwa hiyo timiza aliondoka na ule mwili. Sasa hapo kidogo waga sielewi, kwa hiyo yeye sasa yuko na mwili kule mbinguni au imekuwaje? Naombeni mnisaidie kusema kweli, kitu ambacho waga kinanikoroga kichwa muda mrefu sana. Namshukuru Mungu leo kanikumbusha ili niweze kuuliza. Hiyo ndio swali langu, mbarikiwe.
Amen. Amen. Asante sana dada Olivia kutoka pale New Jersey kwa swali zuri kabisa hilo. Nafikiri imesikika vizuri kabisa. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Tuanze kulishambulia. Karibu, jina la kwanza pale ulipo, dakika 3 katika kujibu. Okay. Nimeguma hapo kidogo dada Olivia kwa sababu kuna watu wawili wamenitumia ka message hapo kwamba walikuwa hawajasikia vizuri swali. Labda nikupe another shot. Kwa kifupi tu.
Umeongea na mimi?
Yes. Yeah. Kuna sehemu ambayo mimi sikuisikia vizuri nikafikiri mimi peke yangu, lakini nimepata message kwa watu wengine wawili kwamba kuna kitu hawakusikia vizuri. So naomba urudie swali kidogo, samahani.
Okay, nimesema hivi, kuna kitu ambacho waga sina majibu yani katika kichwa changu na katika kusoma Bible.
Ni kwamba ukisoma katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kuanzia kwenye mstari wa 35 kwenda mbele, imeandikwa kwamba mwili na damu havitaurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu tunajua kabisa kwamba unapokufa mwili unarudi kwenye mavumbi, roho inarudi kwa Baba aliyeitoa, nafsi inaenda kule ulikokuchagua wewe kulingana na maisha yako ulioishi hapa duniani. Sasa Bwana Yesu tunaambiwa kwamba alipaa, na ndio imani yetu kwamba alifufuka akapaa akarudi kwa Baba, na wanafunzi walimuona. It means yeye alipaa kwenda mbinguni akiwa na ule mwili, ndio maana wanafunzi walimuona. Sasa hicho ndicho kinachonisumbua. Kwa hiyo alienda na ule mwili ambao tunaambiwa kwamba mwili haitaenda kule, au kwa hiyo yuko na huo mwili wetu, au yani hapo ni nini kiliendelea?
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Nimeweza kusikia vizuri kabisa na nafikiri wale wengine nao wameweza kusikia na swali zuri kabisa kweli ambalo limeshazua mijadala mara nyingi sana kwa Wakristo. Kwa hivyo naona na watumishi zaidi ya 10 katika line. Karibisha. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Alama ya nyota nambari 6 tuweze kujaribisha kutengua hilo ama kuchangia katika swali zuri kabisa hilo kati ya kiwiliwili na roho, kama nisema mwili pamoja na roho. Karibuni. Nina imani bado nasikika vizuri. Alama ya nyota nambari 6, karibuni. Je, nasikika vizuri?
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Naam, tuendelee. Na bonyeza alama ya nyota nambari 6 tuweze kuchangia swali hilo kutoka mtumishi wa Mungu dada Olivia kutoka pale New Jersey.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mchungaji.
Amen. Kwanza nishukuru kwa ajili ya swali la dada Olivia, na kuna vitu viwili ambavyo tunatakiwa tuvijue katika maandiko. Kuna wakati Biblia inatuzungumzia sisi, inapozungumza mwili na damu inatuzungumzia sisi. Hicho ni kitu cha kwanza cha kuelewa. Haizungumzii Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ile inakuwa ni pati ambayo inatuzungumzia sisi, ambayo inatupa picha ya jinsi ambavyo sisi tutaingia mbinguni. Lakini pale haimgusi Yesu kama nafsi ya pili ya Mungu na kama Mungu kweli. Kwa hiyo kuna hiyo, tunaposoma maandiko kuna pati na sisi moja kwa moja, kuna pati inahusu ule Utatu Mtakatifu. Lakini jambo la pili la kugundua hapo, mitume walimwona Yesu akipaa kwenda mbinguni, lakini hawakumuona Yesu akiwa ameingia mbinguni. Kwa hiyo kama Samuel hapa alibadilika akachukua roho akachana na mwili, hiyo ya hapo juu hawaijui, isipokuwa wanajua kwamba alipaa, na maandiko akasema kama alivyokwenda ndivyo atakavyorudi. Lakini kitu gani kitafanyika hapo juu? Yeye ni mtu mwenye uwezo wote, ni mwenye nguvu zote, ni mwenye mamlaka yote. Hakuingia na ule mwili mbinguni, lakini hata kama angeingia nao yeye kama nafsi ya pili ya Mungu, pia tunakuwa hatuna swali la kumuuliza, isipokuwa kwa sisi tunajua mwili na damu havitarithi ufalme wa Mungu. Lakini kwa swala la Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu, hilo ni swala la tofauti. Hata hivyo, kama nilivyosema, alipaa, lakini ina maana kwamba ndivyo alivyoingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa jibu zuri kabisa hilo mchungaji Absalom Nasua. Tampa nafasi na mtu mwingine kama ana cha kuongeza katika hilo. Siogope. Alama nyota nambari 6.
6.
Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mchungaji Kapipi.
Amen. Kwanza ni na mimi nishukuru kwa swali zuri na lakini pia nishukuru kwa majibu ya mchungaji Absalom Nasua. Kwa kweli amejibu vizuri sana. Wakati unauliza watumishi waingie, nikaona kuna kimya kidogo, nilitamani kuingia hapo, lakini baba aliweza kuniwahi. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba ameweza kuweka vizuri kabisa, na mimi nitaka kusema, lakini nataka niongezee tu kidogo muuliza swali na wengine watumishi pia tuweze kuelewa ya kwamba tunapozungumzia Yesu tunamzungumzia Mungu mwenyewe, na pia ni kwamba hata ule upatikanaji wa mwili wa Yesu ni tofauti na upatikanaji wa mwili wa kwetu, kwa sababu sisi tunaeleweka kwamba tuna pande mbili ya baba na mama, lakini kwa Yesu iko wazi kwenye Yohana 1:14 kwamba naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejawa neema na kweli. Kwa hiyo ule mwili wa Kristo hauwezi ukaulinganisha na mwili wa kwetu, na ndio maana ukiangalia mateso aliyoyapata Yesu kwa mtu wa kawaida, ukifika pale huwezi ukasurvive kwa masaa na dakika zote au masiku yale, bado unaishia, lazima umekwisha sadaka. Kwa hiyo hiyo ni habari nyingine. Sasa tuje kwenye upande ambao wamesema kwamba inakuwaje kwa habari ya miili yetu. Nataka nizungumzie pia uwezo mwingine wa Mungu. Kwenye Wathesalonike nadhani imewekwa wazi, Paulo anasema kwamba kufumba na kufumbua, yani ile swala la kufumba na kufumbua, hapo ndo kuna maajabu ya Mungu. Anasema kwamba ile yani sekunde zile zile, Biblia inasema kwamba huu uharibikao utavaa kuto kuharibika. Unaona, huu uharibikao utavaa kuto kuharibika. Kuna napata picha kama alivyosema Baba Absalomu Nasua kwamba kufumba na kufumbua, tayari kuna mabadiliko yametokea. Wenye kuharibika unaondoka, unavaa ule mwingine wa kutokuharibika. Kwa kama alivyosema wanafunzi walimuona huyo, ni ndani ya ile sekunde zile zile, naamini kuna kitu kilitokea pale ambacho kiliweza kubadilisha. Sasa kama mwili wa Yesu ulikuwa hauruhusiwi, basi alipewa mwingine katika kufumba na kufumbua, ndivyo itakavyotokea. Lakini huu mwili wa kwetu, dada muuliza swali na watumishi mwingine, wala usipate tabu sana, huwa wendi ila Mungu atatupatia mwili mwingine, yani kufumba na kufumbua. Tukikutwa kwamba tuko hai, tunaondolewa huu, tunapewa mwingine, na huu hapa ukiondolewa hutaweza kuona umepelekwa wapi. Hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe. Kwa huu unaondolewa, unapewa mwingine, unaendelea na maisha mengine. Lakini habari ya huu mwingine, sidhani kama kuna mtu ataanza kuwa na mawazo ya kukumbuka. Tunajadili sasa kwa sababu bado tuko tunaishi, lakini wakati huo hakuna atakayekumbuka mambo kama hayo. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen, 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 amen. Asante sana Mchungaji John Kapipi kutoka Dar es Salaam, Tanzania, kwa kuongezea hapo katika lile jibu la mchungaji. Ninajisikia kumruhusu mtu mwingine mmoja kama una cha kujazia ambacho hatujakisikia katika hili swali. Swali zuri sana kwa kweli. Tatoa nafasi kama kuna mtu unawashwa na kitu fulani cha kuongezea hapo. Nafahamu mara nyingi katika maswali yetu haya akishaingia mchungaji Nasua wengine wanachomekea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu sana Mchungaji Mesela Kajuna.
Amen. Asante kaka Jerry, asante mchungaji kiongozi na mchungaji Kapipi. Mungu awabariki kwa majibu mazuri sana. Na mimi tu nimependa niongezee hapo kidogo. Kama mchungaji alivyosema kwamba Yesu Kristo ni Mungu, na mchungaji Kapipi akasema ni Mungu kabisa. Lakini alivalishwa mwili akaja, alivalishwa mwili kama wa kwetu, akaja akaishi na sisi. Ndio maana hata aliogopa, ndio maana aliona njaa, ndio maana alilia, Baba niepushie kikombe hiki. Lakini ukiangalia Wakorintho wa kwanza mstari wa Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 35 anazungumzia mwili wa ufufuo. Anasema, lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu, nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haihuiki isipokufa, nayo uipandayo huupandi mwili ule utakaokuwa.
ila chembe tupu ikiwa ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Ngoja niangalie mstari mwingine ambao alikuwa anasema. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, mstari wa 40, Wakorintho wa kwanza 15:40. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Labda nifupishe tu kwa kukubaliana na wachungaji kwamba naamini kabisa Bwana Yesu baada ya kufufuka alipewa mwili mwingine. Wa Kiingereza wanasema is a glorified body, au mwili uliotukuka, na ndio maana aliweza hata kupita kwenye ukuta. Wanafunzi walikuwa milango wamefunga milango, wamefunga madirisha, kila kitu kimefungwa, lakini akapita kwa sababu alikuwa hana mwili wa duniani, alikuwa na mwili wa mbinguni tayari. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kuongezea hiyo point. Dada Olivia labda anaweza akasoma hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 15 yote, atapata clarification. Mungu awabariki. Amen.
Amen, amen, amen. Na sio Olivia peke yake, nafikiri wote inabidi tusome hili. Utakaposikiza recording hii tafadhali uweze kunukuu vizuri hivyo vitabu vitatu vimetamkwa sofa katika swali hili, ni muhimu sana. Sasa nafikiri nina nafasi nzuri ya kurudi kwa dada yangu, dada Olivia kutoka pale New Jersey. Swali lako limeweza kurupusha wachungaji watatu kulishambulia vizuri. Tumepata angles tatu tofauti.
Bwana Yesu asifiwe. Kaka, Bwana Yesu asifiwe. Samahani, naomba niongeze kitu kimoja, just one more scripture kujazilizia katika yote waliozungumza.
Amen.
Amen. Kwenye Yohana sura ya 20 mstari wa 17, neno la Mungu linasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Aha, karibu.
Umeona, nataka tu niishie hapo. Mimi nachoona ule mwili Yesu aliofufuka nao haukuwa mwili wa kawaida, haukuwa mwili wa kawaida. Ndio maana akamwambia usinishike kwa maana sijakwenda. Huyo ni yule mwanamke ambaye alikuwa wamekwenda kuangalia kukuta Yesu hayuko pale, but ndio Yesu akamtokea hapa, usinishike. What does that mean? Ina maana kwamba ule mwili haukuwa mwili wa kawaida, sababu bado sijapaa kwenda kwa Baba kwanza. So niko tu nataka nijazilizia hapo, huo mwili haukuwa mwili wa kawaida. Amen.
Amen, amen. Asante kwa changizo hilo. Nafikiri alikuwa ni Pastor Lilian Joseph.
Ndiyo, samahani, ndiyo.
Amen. Asante sana. Asante sana kwa changizo zuri kabisa hilo. Nafikiri tumeweza kunufaika wote katika hili. Sasa nikukaribisha yeye muuliza swali, dada yangu Olivia. Tuko pamoja.
Yaani kabla mchungaji Lilian hajasema hicho kitu alichosema, na mimi nishaanza kusikia Roho Mtakatifu akiniambia ndio maana alisema usinishike. Ndio maana mliitwa wachungaji.
Aha.
Kweli hili swali lilikuwa tafu kweli. Mnaona wachungaji kweli, Mungu awabariki sana. Nimesumbuka sana muda mrefu na hili swali, lakini leo mmenifanya nimekuwa huru, yani nimekuwa huru. Mungu awabariki baba mchungaji kiongozi, mchungaji Kapipi, wifi yangu mchungaji Mama Kajuna, kiongozi wangu wa intercessor mchungaji Lilian. Mungu awabariki sana sana sana. Asante sana kaka Jerry kwa kunipa nafasi ya kuuliza hili swali. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen, amen. Na ubarikiwe kwa kuweza kutuletea swali zuri kabisa hilo ambalo limesababisha tufungue Biblia zetu. Nashukuru sana katika hilo. Sasa nitadiriki kitu. Na dakika 15 zimebaki, nitadiriki kuruhusu swali moja la mwisho na nitajaribisha kumaliza on time.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, karibu.
Okay, mimi naitwa Apude, napiga simu kutoka hapa Kansas. Nimesikiliza hilo swali, lakini mimi nina swali jamani. Kuna mahali ambapo Yesu pale ambapo Tomaso alikuwa anamwambia, Tomaso alisema nisipomuona na nikaweka vidole vyangu kwenye matobo, sijui wapi, si nitaamini. Lakini Yesu alipofufuka akamwambia Tomaso, weka kidole chako hapa na hapa. Sasa hapo mimi sijui sasa kama kilichonichanganya hapo, kama mwili ulikuwa ni mpya, sasa yale matobo yametoka wapi? Ndio kitu kimenichanganya hapo. Amen.
Amen. Swali zuri kabisa hilo la Tomaso. Kabla sijaruhusu watu hapo, naomba turudishe simu zetu katika mute wale ambao tumepata nafasi ya kuchangia. Mtaweza kusikia kuwa kuna mwangwi, kuna mtu yuko karibu na kitu kama TV ama radio ama something inaleta echo.
Nafikiri swali limesikika vizuri kabisa, sababu ya kurudia. Karibu. Swali ni kwamba kama ule mwili wa Yesu baada ya kufufuka ulikuwa ni mpya na watu waliambiwa wasiuguse, Tomaso aliporuhusiwa kuugusa na akakuta yale matundu ya misumari, je, yalitokea wapi yale kama huu mwili ni mpya? Swali zuri sana kutoka Dada Pude hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu tuendelee, alama nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Jina la kwanza na pale ulipo.
Amen. Amina, asante. Mimi ni Pastor Lilian kutoka Houston, Texas. Nataka kujibu kwa ufupi sana. Ule mwili ulikuwa ni mpya na sio mwili wa kawaida, na yale matobo ni kielelezo, ni evidence ya kile kitu ambacho Yesu alikifanya, kielelezo cha ukombozi. Alikufa kwa ajili ya ukombozi. Kwa yale matobo yalikuwa ni kielelezo, ushahidi, ushuhuda wa kile kilichotokea. Ndio maana yalikuwepo na bado yapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kama eti labda yanamuuma au anything, you know. Yani ile ilikuwa ni kielelezo kwamba muone na mjue na mkumbuke. Nilikuwa nikiwaambia hili litatokea, na kweli limetokea. Na ni kwa sababu ya ubishi wa watu ndio maana vitu kama hivyo inabidi viwepo vielelezo, kwamba mtu kama Tomaso hataki kuamini, ndio maana kielelezo inabidi kiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen, amen. Sana sana Mchungaji Lilian Joseph kwa jibu lako zuri hilo. Aha, kabisa. Na mtu mwingine, tuna dakika chache hapa. Alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo. Swali ni kwamba kama mwili wa Yesu ulikuwa ni mpya baada ya kufufuka, alichokigona na kukigusa Tomaso ulikuwa ni mwili upi? Karibu.
Asifiwe.
Amen, amen, amen. Ongeza sauti kidogo, jina la kwanza na pale ulipo.
Naitwa Jane Wivini kutoka Dallas, Texas.
Amen.
Nataka kujibu tu na mimi kwa hiyo swala la Yesu ya mwili kubadilika. Hiyo jinsi viongozi wanasema pale, hiyo ndio jibu iko kweli kabisa. Lakini jinsi dada Lilian anasema pale ni kweli. Jibu ya dada, swali ya dada Pude kisha anauliza kama kielelezo haiko, Thomas hangekubali kama ni Kristo, na hakuna mwenye angelikubali kama ni Kristo. Lakini kwa ukweli ukatia ndani Roho Mtakatifu akatusaidia, utakutana Yesu ni kweli, ile mwili ya kutufanana kweli baki alikuwa alimeshabadilisha mwili. Sasa hiyo mwili yenye alitoka nayo iliomba kukue ushahidi tu, ili sisi watu tukubali ya kusema kabisa huyu ni Kristo. Na kwa nasema ile ushahidi ilipata kwetu, tuangalie hata ndani ya maandiko tuko tunasoma kila siku, utakiwa kutana kila andiko kunakuwa na ushahidi ili watu wapate kuelewa. Na ndio maana hata Yesu alikuwa anasema mara nyingi ni kwa sababu ya ugumu ya mioyo yenu. Lakini kwa ukweli na kuangalia sana, hiyo mwili Yesu alikuwa nayo kwa mwili mpya, na hiyo matundu ya misumari ilikuwa kielelezo tu, haikukuwa ya hiyo mwili yenye iliingia kaburini. Asante sana.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa jibu zuri hilo, mtumishi wa Mungu, Mwalimu Jean Uvivini kutoka pale Dallas, Texas. Tuendelee, nikaribishe mtu mwingine. Alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo. Karibu. Karibu tuendelee. Na imani bado nasikika, lakini sisikii mtu anayechangia. Kama yupo anayechangia na sijaku acknowledge, bado upo katika mute. Bonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu Dada Glory kutoka pale Arusha.
Asante sana. Kumbe nilikuwa kwenye nyuti muda mwingi, nilitamani kuongea na jibu langu ilikuwa kwenye maneno mawili. La kwanza alivyosema ya kwamba usinishike kwa sababu sijapaa kwenda mbinguni, maana alitoka na mwili wa utukufu. Na pia alipokuwa anaingia kwa wanafunzi wake, wanasema milango ikiwa imefungwa, akasema amani iwe nanyi. Ninaporudi kwenye swali la dadangu Pude kwenye Isaya 53 3 mstari ule wa 5 anasema alichubuliwa kwa ajili yetu na kwa makosa yetu, na kwa kuchubuliwa kwake sisi tumepona. Maanake ni kwamba yeye ni Mungu, na kama Mungu mtakatifu ana nguvu zote za kiungu. Kwa hiyo ile ilikuwa tu ni alama ya kuonyesha kwamba tunapokumbuka yale mapigo yake, tunakumbuka kuchubuliwa kwake na kupigwa misumari na ile mkuki aliyopigwa, inadhihirisha uponyaji wetu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni alama tu ya kuonyesha wanafunzi wake kwamba yale yaliyokuwa yameandikwa yametimia, lakini ule ulikuwa mwili wa utukufu. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Show kwa changizo zuri kabisa hilo, nasema jibu katika swali lile. Naruhusu mtu wa mwisho, ruhusu mtu wa mwisho katika hili. Angalia simu yako la nyuma, alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo, dakika 3 tafadhali. Karibu. Amen, amen, amen. Naam, naomba nirudi kwa muuliza swali dada yangu Pude kutoka pale Kansas City. Tuko pamoja katika majibu hayo, uliweza kusikia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Nimesikia majibu, lakini kitu ambacho bado najiuliza katika roho yangu, japokuwa labda muda umeisha, labda mtu anifundishe zaidi. Sasa Yesu alikuja na miili miwili, kwa sababu kama huwa alikuwa anaonyesha kama mfano na mwingine amevaa. Kwa kweli hapo nimechanganyikiwa. I don't know.
Labda tuanze kwenye kwamba huu mwingine unaoita wa pili ulitokea baada ya kufufuka. It means kwamba ule mwingine haupo tena. Ukiwa katika mtazamo huo, baada ya kufufuka hakuwa na ule mwili wa zamani.
Alipoingia kwa wana.
Ndiyo majibu yalipokuwa yanalenga hapo. Kwa hiyo kwa baada ya kufufuka alikuwa na mwili mmoja tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Kaka Jerry, samahani kidogo, naomba nichangie kidogo. I don't know kama ita make sense, lakini mwili wa kwanza, mnanisikia?
Karibu kwa dakika 2. Naam, unasikika vizuri kabisa.
Amen, amen.
Labda tuseme mwili wa kwanza kabisa, ukiangalia Yohana sura ya kwanza, maneno ya Mungu yanasema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wa Mungu Baba ndani yake. Kwa hiyo pale neno lilivalishwa mwili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, likapandwa ndani ya Bikira Maria, akazaliwa mtoto ambaye ni Mungu Yesu Kristo. Akaishi duniani kama sisi tunavyoishi, akala, akalia, akaona maumivu, akakasirika, akakwazika, ikafika mpaka alipofikisha miaka 30, I think na mitatu, akaanza miaka 30 akaanza huduma yake kama mwanadamu na kama Mungu 100%. Akafa msalabani, akazikwa, akafufuka. Alipofufuka akavalishwa mwili uliotukuka, mwili wa utukufu. Ndo pale Pastor Lilian na Dada Glory wamesema kwamba alivyokutana na mmojawapo wale wanawake walikuwa wameenda kupaka mafuta mwili wake, akamwambia usiniguse kwa maana sijapaa bado kwenda kwa Baba. Ndio tunaendelea kuona kwamba hata akawatokea wanafunzi wake, milango imefungwa na madirisha yamefungwa, lakini alikuwa na mwili wa utukufu, anaweza kupenya akapita mahali popote, akawatokezea tu. Alikuwa na mwili mpya, ule uliachwa baada ya kuwa amefufuka, akavalishwa mwili mwingine ambao ndo tumeona Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kwamba ni kuna miili ya duniani na miili ya mbinguni, mwili uliotukuka. Kwa hiyo ule wa kuzaliwa nao aliobeba Mariamu akambeba kama mimba, akazaliwa, uliachwa, alivyofufuka akafufuka na mwingine, lakini zile alama ziliachwa, na mbinguni tutaziona zile alama kwa Yesu miguuni na mikononi. Sijui kama nimesaidia. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri hivyo. Nirudi kwa muuliza swali ya Dafude.
Amen, amen. Nashukuru kwa majibu. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen, amen.
Basi kwa jibu hilo na kwa maswali hayo, naomba nitangaze rasmi kwamba tumeweka nukta kwa siku ya leo. Niwashukuru wote kabisa ambao tuweze kuwa pamoja, wale watu wanne ambao walipata nafasi ya kuuliza maswali na yale majibu takriban 20 tunaweza kuyapokea kwa siku ya leo ndani ya dakika 88. Tunamshukuru sana Mungu katika hicho. Kipekee kabisa dawati linapenda kuwashukuru watumishi wote ambao tumeweza kuona katika line, tukianza na baba mchungaji Baba Absalom Nasua, mama mchungaji Mama Esther Nasua, Reverend John Kapipi kutoka Dar es Salaam Tanzania, mchungaji Maisela Kajuna kutoka Columbus Ohio, mchungaji Mwasambungu akiwa pale Dallas Texas, mtumishi wa Mungu Caroline Mtaita kutoka pale Kansas, mtumishi wa Mungu Mwalimu Gladness Msemo kutoka pale Mwanga Kilimanjaro, mtumishi wa Mungu Dada Sofia Luoga kutoka pale Florida, mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shaw kutoka Arusha Tanzania, mtumishi wa Mungu Mama Janet Kasha kutoka pale Alabama na kuweza kuzungumza, alikuwa kazini kwa bahati mbaya, na mtumishi wa Mungu Mama Jane Wivini kutoka pale Dallas Texas. Kabla hatujatawanyika kwa siku ya leo, basi naomba nimkaribishe kwa mara ya mwisho kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua aweze kutoa nasaha zake na kutualisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Mchungaji Nasua, karibu.
Asante sana Brother Jerry, kwa mara nyingine nimshukuru Mungu kwa dawati zima la Bible Study na kwa kazi yenu kubwa ambayo mnaifanya. Jambo moja tu kuhusia ni juu ya madhabahu zetu za kila state. Nimekuja swali ambalo katibu wetu wa state aliweza kujibu, mtumishi wa Mungu dada Sofia, juu ya watu kucommit suicide katika maeneo mbalimbali wakiwa na age ndogo. Na kitu kimoja ambacho Mungu alikileta kwa nguvu sana ni pamoja na hicho. Ndio maana wakati wa kuzindua zile madhabahu tulisema kitu kimoja kikubwa sana ni kuangalia mauaji au vifo vya watu kujiua katika state. Hilo Roho Mtakatifu alileta kwa nguvu sana, lakini pia na mambo mengine mengi. Nimeshukuru hilo kwamba limegusiwa hapo. Kwa hiyo solution ya mambo haya yanayopita kwa swala la Dada Asnati ni maombi. Hata wenyewe kansela hawajui cha kufanya, hakuna mtu anajua cha kufanya kuhusiana na hilo, lakini tunamshukuru Mungu ameinua sasa madhabahu kwenye kila state ambayo kazi yake kubwa itakuwa ni kudili na hizo roho, na matunda yake tutayaona. Matunda yake yatakuwa sio ya kufichika fichika, yatakuwa yanatangazwa kwenye ma TV, kwenye maredio, mambo makubwa ambayo Mungu atakuwa anafanya kwenye kila state. Kwa hiyo nikutie moyo, kama bado hujajisajili kwenye state yako, basi huu ni wakati wa kujisajili. Na kama kwenye state yako bado hakuna haijaanzishwa kabisa nani hiyo timu ya madhabahu, basi ndio wakati wa kuanza sasa. Tumeshaanza kwenye state 16, lakini bado tuna state zingine karibu 34 ambazo tunatakiwa tuingie. Kwa hiyo hakikisha kabisa, au nipende kukuhakikishia, solution hayo yote yanayoendelea ni haya maombi ya state. Haya ndio atamaliza kila kitu kwa watu walioko Marekani, lakini pia kwenye miji ya nyumbani tutakuwa na madhabahu za mikoa, tutakuwa na madhabahu za wilaya huko Afrika na sehemu zingine duniani. Yaani hizo ndio zitakuwa jibu la mambo haya, wapendwa, niwaambie kabisa. Lakini serikali haiwezi kazuia, sijui makansela hawawezi wakazuia, kwa sababu makansela wenyewe watoto wao wana commit suicide, hawezi wakasema chochote. Kwa maombi ndio jibu. Na Biblia inasema alikuwa akatafuta watu wawili tu au watatu watakaosimama kwa ajili ya eneo lao, na Mungu akasema atafanya. Kwa hiyo niwatie moyo sana kuingia kwenye maombi ya state, na kwa zile nchi zingine ambazo tunaenda kufungua madhabahu pia wakae tayari tayari kwa ajili ya jambo hili kubwa. Baada ya hapo, nimshukuru sana kaka Jerry, dada Priska, dada Hilda na kaka Jim kwa kazi yenu kubwa. Mungu awabariki sana. Amen. Basi nitoe baraka za mwisho.
Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Hallelujah.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasuo kwa nasaha zako na kuweza kutubariki kwa sala ya jioni. Basi baada ya sala hii nitangazie kwamba leo tumemaliza rasmi kipindi chetu cha kwanza cha mwaka huu 2022 cha maswali na majibu. Kumbuka basi vipindi vyetu vya kawaida vya masomo na maswali ya kawaida vitaendelea tena wiki ijayo. Kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kanisani ya makanisa ya Umoja. Prayer Line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 kamili katika namba yetu ile Prayer Line. Tutakuwa tena hewani katika kipindi chetu kipya, somo jipya, mwalimu mpya mwaka huu. Itakuwa ni somo la pili niseme kwa mwaka huu. Tutakuwa nalo wiki ijayo Alhamisi. Na kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Katika wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.